Haleluya, mtu wa Mungu, tumekujia tukiwa wawili. Ki kawaida yetu ilikuwa tuwe watatu, hususan kwenye maeneo kama haya, kwenye hatari kama hizi. Sisi tuliingiliana sana mioyo,
Ndio.
na kwa wawili tuliobaki bado tumeingiliana sana mioyo, sio fikra tu, mioyo ambayo kwa kipande kikubwa mara kadhaa tulisafiri pamoja, tumepatikana pamoja katika maeneo mengi, tukiwa na shauku kwamba kama ni kuishi tuishi pamoja, kama ni kufa tufe pamoja.
Amen.
Yeye Mungu hakosei na hatuwezi kumlaumu. Bila shaka hajafanya yaliyo mapenzi yetu, sababu sisi hata kwenye ajali iliyofanyika na Mpalala tunaona ilikuwa ni afadhali Mungu angetumia njia ile kutuondoa wote pamoja, kwa sababu kwetu kuishi amekuwa Kristo na kufa imekuwa faida.
Amen. Amen.
Lakini Mungu hatuwezi kumlaumu kwa kuwa tunajua hakosei na amejua maisha yetu wote watatu, na hatimaye sisi wawili tuliopo sasa. Amejua maisha yetu si faida yetu sisi.
Amen.
Hata pacha wetu alipokuwepo alikuwa furaha ya wengi, alikuwa faida ya wengi, na wala haikuwa faida yake yeye kama yeye. Yeye hakuwa na upungufu wowote,
Sana sana.
hakuwa na uhitaji wowote wa uwepo wa watu, kwa sababu wazazi wake tulikuwa na uwezo wa kumpa chochote alichokihitaji.
Amen.
Lakini Mungu yeye, kwa kuwa alijua angewahuzunisha sana watu ambao tumeishi kwa ajili yao, tunaishi kwa ajili yao, hakutaka tuondoke sisi pamoja kama tulivyokuwa ni shauku yetu,
Tungetaka sisi. Yeah.
kwa namna ambavyo tungetaka sisi. Yeye ametaka ikiwezekana tubaki sisi, tuwaweke sawa baadhi ya watu, ili mjue sisi mioyo yetu ilikuwa imeshikamana na kuingiliana sana.
Amen.
Na mpaka hapa, jambo la mapema kabisa ni kwamba mpaka hapa tunatamani tungekaa na tungekuwa alipo mtoto, na kama sisi kwenda aliko mtoto, basi tunaamini Mungu amemficha kwa muda, kwa kuwa anajua asingeweza kustahimili hii hali ambayo sasa tuko ndani yake.
Ndio.
Na huenda kama tutavuka kwenye eneo hili tukiwa salama, huenda mtoto tunaweza tukaja kuwa naye tena, aidha hapa duniani ama nje ya maisha yaliyo hapa duniani, kwa sababu hata baada ya kushinda au kutoka kwenye sakata hili, kikweli sijajua Mungu nguvu zake na uwezo wake anavyoweza kukaa ile nafasi ya mtoto, hata tuone pamoja na kwamba sasa tumeacha kusumbuliwa kuhusiana kuabudu, kuhusiana na usajili, alafu bado tuone okay, kutokuwepo kwa mtoto pengine amefanyika kinga ya sisi kuachiwa, sisi kutoteswa, bado usajili ama sisi kuendelea kuabudu hakuwezi kukaa kwenye nafasi aliyokuwepo mtoto. Lakini hatumfundishi Mungu kazi,
Ndio.
na mapenzi yake yamefanyika, na hata sasa tunasema mapenzi yake yafanyike.
Ndio, pia tunasoma hata ile fufueni wafu.
Ndio,
Kwa hiyo tukisema atakuja kwetu ni sawa na kusema tutaponywa magonjwa, tutaponywa hiki.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo si ajabu kwamba atakuja kwetu, kwa sababu kulingana na Biblia inavyozungumza.
ndio, na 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 Biblia imeruhusu tumwombe Mungu lolote.
Ndio.
Tuponye wagonjwa, bila shaka tunaendelea kuponya. Hivi kuna kichaa walimtoa Mirembe, ameshapona wakati huu ambao sisi tumeondokewa na mtoto alikuwa anavua nguo na yupo hapa na picha yake mtaiona, maendeleo yake mtayaona.
Ndio. Yupo hapa mpaka saizi yupo, ya tutaiweka.
Amemtoa Mirembe lakini kapona. Ikiwa tunaponya magonjwa kwa neno lile lile, kwa mstari ule ule, ule mstari pia umeandika fufueni wafu.
Amen.
Na kwa vyote vile tumeona thamani ya andiko hilo na kufufua wafu baada ya kupotelewa na mtoto. Na bahati nzuri haimaanishi mufufue wafu wakikaa siku ngapi baada ya kufa. Imeishia tu ufufueni wafu. Kuna wakati tulianza majaribio na fikra za kutaka hata tu tunaenda mara moja moja kaburini kuomba, kujaribu, sababu ni andiko na haya mengine yote tunayajaribu tu kuombea watu, nakuta baadaye kichaa kimetoka, mapepo yametoka, ugonjwa umetoka.
Niandike.
Kwa hiyo sisi tumetaka hata waandishi watakapokuwa na jua tunaenda huko waje watupige picha hata mara 500, bado taamini maandiko yamesema fufueni wafu.
Ndio.
Lakini kwa sasa tumesimamisha jitihada za kutaka kufufua kwa sababu najua Mungu amemficha na kumhifadhi mtoto. Mimi binafsi kuna wakati mwingi nikiona picha yake kwa sasa nasema Mungu amekuficha na haya aliona anakupenda sana, usipitie maumivu ambayo wazazi wako tunaweza tukawa tunayapitia na hatari ambayo tunaweza tukaipitia. Sisi kwa sehemu kubwa najua anayewindwa, anayeonekana na anampa jeuri mwenzake au wenzake au waumini, anayewindwa kabisa ni mimi. Na kwa vyote vile kila njia ya kuteswa nitakayo nayetafutwa sana kuteswa ni mimi. Lakini naamini nimetaka kuziomba mamlaka kwamba mke wangu akiwa peke yake nyumbani hata anaweza akafa kihoro, anaweza akawa kwenye shida kubwa. Kwa hiyo sisi ni mapacha, sisi ni wao. Kwa hiyo mtakapokuwa mnanitesa mimi, kunifunga, kunipa mateso ambayo mengine yanaweza kasababisha nife, basi msaidieni na huyu. Najua hamwezi mkatuweka gereza moja chumba kimoja, lakini walau tu tutakapokuwa imejulikana kwamba huyu yuko chumba kile anateswa au ameachwa, na huyu yuko chumba kile, hiyo inaweza ikawa na nafuu kidogo, ikawa nafuu kidogo.
Haiwezekani.
Sasa
Na kingine wanaweza wakawa wanajua kwamba wewe ndiye uliye na matatizo kwa haya unayozungumza, wasijue kwamba hata mimi niko hivyo hivyo, yaani roho ulionayo ndo hiyo hiyo.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo yawezekana vile kuongea kwako ndo kumekupeleka huko, wakijua huyu mtu ni mkimya, labda haongei, lakini yote unayoyafanya ni haya haya ambayo yameujaza moyo wangu, na ndio yaliyotufanya tuwe hai mpaka leo.
ndio, naam, naam, naam.
Ndio.
Kwa hiyo sasa leo tayari tumeshachukua muda mrefu, lakini tunaongea kitu kimoja kwa Mungu aliyekuza jina langu mimi Mbarikiwa likakuwa likapata heshima kiasi cha kufuatiliwa hivi, kupendwa hivi, kuchukiwa hivi, kujulikana hivi.
Ndio.
Aliyelikuza jina langu ambaye sikustahili, Mungu aliyelikuza jina la mtoto wetu Wokovu lilikuwa moja ya jina kubwa akiwa yuko hai.
Ndio.
Watoto wengi walikuwa wanapenda wakisalimiwa, wanasema tumesalimiwa na mtoto Mbarikiwa, tumesalimiwa na Wokovu. Alikuwa role model wa wazazi wote waliopo kanisani, wote waliomfahamu ndani na nje ya nchi, kuagiza watoto wao wawe kama Wokovu. Kila aliyemwona Wokovu ameona kipande cha Yesu, ameona baba yake, ameona mama yake. Alikuwa furaha ya wengi. Mungu aliyepandisha jina la mtoto Wokovu, Mungu aliyepandisha jina na thamani la Salome, amekuwa mama wa wengi, furaha ya wengi.
Sana.
Wengi wamemuita stabilizer, wengi wamemuita faraja ya, wamemuita majina mengi, Simba jike, mama wa busara na maneno mengi. Kiujumla, tulikotokea, tulikozaliwa, hakukuwa na hadhi na uwezo wa kutufanya tuwe na majina haya tulionayo.
Kweli, kweli, kweli.
Huyu Mungu tuliyemwabudu hatuna maana ni wa kweli, inawezekana wa kwako ni wa kweli.
Ndio.
Hatuna maana Mungu tuliyemwabudu sisi ni wa kweli kuliko wa kwako, ila vyovyote alivyo ni wa uongo, ni wa kweli, Ndiye aliyetupa hadhi na heshima, aliyepandisha majina yetu kuwa hivi yalivyo. Na ndiye aliyeamua kuyafanya majina yetu kuwa maovu miongoni mwa majina maovu yaliyomo duniani.
Kabisa. Ndio.
Sasa majina yetu ni majina ambayo kwa waliokuwa wamekusudia ama wametuchukia kwa mengi tuliyokuwa nafanya, umekuwa ni wakati wa kusherehekea, wakati wa kukejeli, wakati wa kufurahi, na wakati wa kusema tulisema, tulionyeshwa, hawa watakuja kudhalilika, kuharibikiwa, kupotea.
Ndio. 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 Ndio.
Basi yule Mungu aliyetufanya mpaka uanze kujua tutapotea, tutaharibikiwa, kwa sababu sidhani kama unamwangaliaga mwanadamu yoyote unayemwona barabarani tusema anapotea, atapotea, atakufa, ataanguka. Bila shaka mpaka ulianza kutamka hivyo, sisi hatukujifikisha hapo.
Ndio.
Hatukujifikisha hapo, ni Mungu aliyetufikisha hapo. Sio wa kweli kwa mujibu wa tafsiri yako wewe.
Ndio.
Ni Mungu wa kweli kwa tafsiri yetu sisi.
Yeah.
Inawezekana Mungu tuliyemwabudu na unayemwabudu ni tofauti. Kwa hiyo Mungu wetu alipandisha majina yetu, yeye mwenyewe kaamua kuyafanya maovu, kuyafanya majina ya kutukanwa, kuyafanya majina ya kudhihakiwa, kuonekana hatuna hekima, Mungu anatupiga, bado hatuamki kujua kwamba ametupiga.
Kwa kweli.
Kwa hiyo sisi hatuna la kumtuhumu na kumshtaki, na tutakusomea tu maandiko.
Ndio.
Tutakusomea maandiko kadha wa kadha hapo, lakini nataka tukujulishe mambo kadha wa kadha kwamba hata hivyo level ya chini aliyotushusha tusingeweza kuifikia kwa namna yoyote, tusingepatana naye.
Kabisa.
Yaani hivi alivyotuchafua, hivi alivyoamua kutuchafua. Kiujumla hajatuchafua. Yeye anatengeneza njia, yeye anatengeneza filamu. Hajatuchafua. Hapa ni waweke sawa ambao naweza kusema hapana baba hamjachafuka, na sisi tunajua hatujachafuka. Ila ametuamini kucheza script hii. Ametuamini kucheza kipande hiki kigumu kwenye filamu hii.
kigumu
Hii ni filamu. Hii ni filamu. Lakini hata isiwe filamu. Hata isiwe filamu. Ni filamu ambayo Sterling anaweza kufa, hata zile filamu ambayo Sterling hafi. Hii ni filamu ambayo Sterling anaweza kufa kwa aibu vibaya. Lakini bado filamu yenyewe ikawa na mvuto watu kuja kuiangalia.
Amen.
Hii ni filamu. Kwa hiyo hata kama si filamu, level ya chini aliyotushusha Mungu na aliyoamua kutuchafu. Huyu Mungu tunayemwabudu, huyu sio wa kwako wewe, wa kwako hachafui, hachafui mtu.
Ung'alisha tu.
Ung'alisha tu mwanzo mwisho.
Ndio.
Huyu wa kwetu sisi katika Ayubu 5 mstari wa 18 anasema yeye huumiza tena huuguza.
Ndio.
Hutia jeraha na mikono yake huponya.
Amen.
Huyu wa kwetu huwa kuna muda anaweza akakuumiza, akakuchafua. Kwa hiyo level yoyote ya chini aliyotushusha tusingeweza kuifikia, tusingeambatana naye. Kwa hiyo hapa chini tuliposhuka hapa tusingeambatana naye, tusingeweza kuja kupafikia. Mbili, wengi wao watakaoona kuwa tumedhalilika, tumepigwa na Mungu, wengi wao hawawezi kuja kufikia heshima tulio nayo tukiwa tumepigwa na Mungu, tukiwa tumedhalilika.
Ndio.
Yaani wengi hawawezi kuja kufikia umaarufu, heshima, hekima, busara, umuhimu, kupendwa kwa level tunayopendwa duniani.
Amen.
Yaani sherekea unavyosherekea, furahi utakayofurahi. Najua wachungaji, wahubiri, wakuu wa dini, baadhi ya viongozi wa serikali, basi wanaona Yesu wameaibika, wamedhalilika, wamepigwa na Mungu kwa yote yanayowapata. Swali jibu ni kwamba hata kama tumepigwa, hata kama tumedhalilishwa, hata kama tumechafuliwa, lakini kupendwa kwa namna tunayopendwa, kuheshimiwa kwa namna tunayoheshimiwa, tukiwa tumedhalilika, tukiwa tumepigwa na Mungu, wengi hamtakuja kufikia hiyo level, hamtakuja kufikia hiyo level ya kuheshimika, kupendwa, kuthaminika na kuwa walau katika, hatujafika sio level ya juu ya watu wote, lakini walau tukilinganisha na tulikotokea, historia zetu, hatukuwa wakuwa hapa.
Ndiyo. Kidogo
Kufuatiliwa hivi. Jambo la tatu, kuna watu wanasema tunawakera, mnaongea sana. Kuna watu wanasema mnaongea sana. Kwanza pengine nadhani tungekuwa nasoma na Biblia moja kwa moja ili tu tunaweka mifano kadha wa kadha, kama anasema hata level ya chini aliyotushusha tusingeweza kuifikia kwa namna yoyote. Tusome Yeremia hapa. Tusome Yeremia kidogo hapa.
20.
Yeremia 10:20 mstari wa 7. Biblia inasema, E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha.
Kwa kweli.
Mchana kutwa kila mtu hunidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu. Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki nasi tutamshtaki, huenda akahadaika nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala watashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambao haitasauliwa kamwe. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno vya mioyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mstari wa 14,
Yes.
Yeremia alithubutu bado kufika katika hatua hiyo. Akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume au mwanamke, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute, aliangamiza asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hukuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu.
Watu wa Mungu hao wanaongea hivyo.
Hao ni watu wa Mungu, ni Yeremia.
Ambaye ametembea na Mungu sana.
Amemfunua Mungu. Ameongea kinyume peke yake kuliko manabii wengine wote. Katupwa kwenye shimo, kawindwa, kaviziwa. Anaongea maneno hayo nasi tunaungana naye. Ni maneno ambayo hatukudanganyi, ni kweli yamo kwenye mioyo kwamba kwa nini tusingefia na mparahara?
Ni kweli kabisa.
Kwa nini tusingefia? Mbona ajali ile ilikuwa na sifa zote za kutondoa?
Ndio.
Lakini tunakubaliana na Yeremia pia, Mungu ndiye mwenye akili.
Kabisa.
Aliona angewaumiza sana watu ambao wangebaki duniani.
Kweli kweli.
Ameona tutoe maelekezo na watu wasije wakashtushwa sana pengine tusipoonekana. Mimi naamini kabisa mtoto asiporudi kwetu, sisi tutakwenda aliko mtoto.
Ndio. Amen.
Na hatuoni ajabu yoyote, tuliishi kwa ajili ya watu na kwa msaada wa Mungu. Mungu huyo hata tusipokuwepo atainua watu wengine ambao watasimamisha watu ambao walimhitaji Mungu kupitia maisha yetu.
Sana. Sana sana.
Lakini sisi maisha yetu kwa sehemu kubwa yameungamana na mtoto wetu. Roho yetu kipande anayo kule aliko, na roho yake kipande tunayo huku tuliko. Mmoja itawavuta wenzake kwenda aliko. Aidha sisi tutamvuta kuja aliko tuliko, ama yeye atatuvuta kwenda aliko, na hatutaona ajabu yoyote.
Tuliko.
Tunamuona ni mwenye heri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo tusome andiko lingine. Wengi wanaosema tunaongea sana kwa ajili ya wafahamu tunaongea sana kwa ajili ya wanaotaka tuongee sana. Hatuongei sana kwa wanaosema tunaongea sana. Kuna watu ambao maneno yetu ni muhimu sana, ni muhimu sana sana, wanataka watusikie kila wakati. Na jambo la pili bila kuchelewesha ni kwamba hii ndiyo njia iliyofanya tuokoe watu wengi.
Sana sana.
Tumeongea sana kabla ya matukio haya, tufuatilie, na kwa matukio haya tunaongea sana. Ndio njia iliyofanya tuokoe wengi, tusaidie wengi, tubadilishe wengi, tulete faida kwa maisha ya wengi.
Ndio. Ndio.
Lakini mke wangu amenikumbusha kitu kimoja, akasema Ayubu pia kabla ya matukio alikuwa anaongea sana. Kina Elifazi Mtemani walipoongea Ayubu aliongea, waliponyamaza Ayubu aliongea.
Sana. Sana.
Kwa hiyo akasema Yesu wakati anawindwa alikuwa anaongea, akiwa awindwa anaongea. Kiujumla mhubiri na mtu wa Mungu ni mtu wa kuongea. Kwa hiyo sisi unayekereka, mnaongea sana, hatuongei kwa ajili yako wewe, hama chaneli. Lakini jambo la mwisho
Au hata kama hujahama, ipite tu hiyo clip kwa muda huu ambao hautataka kuisikiliza, kwa sababu hivi tulivyo ni matokeo ya kuongea sana, na majina haya yako hivi ni kwa sababu ya kuongea tu kile Mungu ametusaidia.
ndio, ndio, naam, naam, naam,
Na Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao, na dhambi.
naam, ndio. Isaya 58 mstari wa kwanza.
Isaya 58, piga kelele.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo haijalishi uko kwenye maumivu gani, bado piga kelele, na nisiache,
ndio. Usiache, usiache. Yani hata wanaposema unaongea sana, usiache, usiache.
bado nisiache. Okay.
Ndio. Na jambo la mwisho katika hicho kipengele nasema tunaongea sana pia kwa sababu watu hupenda kusikia neno la mwisho kabla mtu hajapotea. Sisi kwa hapa tulipo, mmoja anasema hawafungi kanisa, walishafunga.
Alishafunga.
Walishafunga. Hivi tunaishi tu kwa kwamba hapana, imetupasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo kama ni kanisa, kama ni adhabu za zipo, yani ziko zenyewe, ni dakika yoyote, dakika yoyote, huwa hatuwezi kutoa taarifa za kina.
Kwa kumsoma mlokole kabisa kabisa, pastor, kumsoma mlokole kabisa kabisa, Ebrania ngapi ile 10 na ngapi ile vile walivyo nani 32.
Ndio. Ibrania 11,
32.
Ibrania 11:32.
Some hiyo bwana.
Mstari wa 32 anasema wanawake walipokea wafu. Ibrania 11:32, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Je, walijaribiwa kwa sababu wamekaa kimya, wamejifungia ndani, au kuna vitu walikuwa wanafanikisha?
Walikuwa wanafanikisha.
Basi jifunze kitu hapo, mtu wa Mungu.
Ndio. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikata kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Ndio.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahimili, haukustahili kuwa nao.
Sahihi.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Nikwambie tu mtu wa Mungu, mimi kwa bahati mbaya
12:1 malizia.
12:1, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen. Amen.
Kama hiyo haitoshi, tusome na Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, kwa mnaotupenda sana, poleni sana kwa tunayoyasema. Mstari wa 9 anasema, na alipoifungua muhuri ya 5, niliona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo sisi ni moja ya watu ambao hatuoni ajabu haya mateso ambayo tumeshaahidiwa.
Sidhani kama waliwakuta chumbani hawa watu wanamuomba Mungu huko, ndipo wakawafuata huko wakawaua.
Ndio, ndio, ndio,
Waliwaua kwa sababu ya zile harakati za kutaka kuokoa roho zingine.
Naam.
Na huwezi kuokoa roho zingine kwa sababu umekaa chumbani unaomba.
Ndio.
Ni lazima uzungumze mara kwa mara, ushawishi wa hapa na pale, ili watu wafahamu kile unachokiabudu.
Naam. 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 Amen.
Ndio.
Na zaidi ya hayo unaweka mfano wa kusimama na imani hata kwenye mazingira hatari.
Ni kweli.
Sababu sio lazima tuokoe leo hii, lakini kuna watu watakuja kufuatilia habari zetu, msimamo wetu, kwamba katika jambo jema hatukugeuka.
Amen.
Tulikuwa radhi kupatwa na lolote, yalitupata na bado tuliendelea kuongea.
Amen.
Kwa hiyo hii pia itakuja kuimarisha baadhi ya watu.
Amen.
Wako watu ambao wataona kama hao waliweza wakaja kuondoka hivi duniani, basi na sisi tutaweza.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nadhani mfahamu kwamba pia tunaongea kwa sababu watu hupenda kusikia neno la mwisho la mtu kabla ya kupotea.
Ni kweli.
Aidha kupotea kwa kutiwa gerezani. Tumeshaahidiwa, kuna baadhi ya watu wametuahidi kwamba watatupiga mabomu kweli kweli, tutamkia mochwari. Tumeshaahidiwa jambo la aina hiyo, na sasa hatuna jinsi. Kwa hiyo tukiamkia mochwari haina jinsi, tunachojua tu ni kwamba hatujakosea. Kuabudu hatujakosea, kusaidia wabuya madawa ya kulevya hatujakosea.
Na wengi wao wanasema kwamba sijui tiini mamlaka, tiini sijui mamlaka ilichowaamuru mkasajili.
Ndio.
Kama ni mchakato wa kusajili basi ameuelezea pasta kwenye clip, utaiona.
Ndio.
Kuna clip ambayo ameelezea kwamba shida sio usajili, shida kuna kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ifuatilie hiyo clip, ndio itakujulisha mambo yote. Usianze kuuliza swali tena kwenye clip hii kwamba hebu nendeni mkafanye hivi, hebu kaangalie kamlolongo kote pale.
Na. Na. Na.
Amen.
Na ifahamike kwamba sisi hatutakuwa wa kwanza kuuawa na kuteswa kwa ajili ya ushuhuda wetu na maisha yetu. Ni kwamba wako watu wengi waliamriwa kuto kuabudu. Yesu alimuuliza, unafanya haya kwa mamlaka gani? Nani amekupa mamlaka ya wewe kuhubiri?
Ndio.
Kwanza hujasomea, huna cheti cha theolojia. Yesu alisema Yohana na yeye hakuwa na cheti, mbona mlimwendea? Mlimwendea kwa mamlaka gani? Waganga hawana cheti, mnaenda kule wanawachanja chale, mnaendea kwa mamlaka gani? Ni mtu tu ambaye mnataka.
Nimejiuliza.
Mimi kiujumla si cheti, si usajili. Kinachofanya tukutwe na haya ni kutoa ushauri kinyume na ushauri wanaotaka watawala au wenye mamlaka.
Ndio.
Mimi nishasema mimi ni mhubiri ambaye siwezi kusifia kila kitu. Hapana, ukifanya jema nitakusifia, ukifanya baya nitakukosoa. Na hisi ndo urafiki, na hisi ndo ubinadamu. Najua mimi kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa binadamu ndo ubinadamu. Sasa kulazimishwa, mwisho wa siku ndo unaanza kutafutiwa haya, huna cheti.
Kweli.
Sasa Biblia, nani alihubiri kwa nani aliwahi kuongoza watu na kuhubiri watu kwa cheti? Huko CPCT lazima ulete barua ya CPCT. CPCT nini? Ni hao watu wa Mungu ambao wenyewe yote sawa tu, hawawezi kuwa na msimamo juu ya jambo gani ni jema. Wao Biblia yao ni watawala na wenye mamlaka na wanasiasa wanataka mambo yaweje. Mimi ndio ni ndio, hapana ni hapana. Hivyo ndio tulivyoishi. Kwa hiyo tuingie katika kipengele hatujuti.
Na nimalizie kwa hiki ambacho cha kuwaonya mtu ambaye asiye haki kumvizia mtu mwenye haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema, ewe mtu mbaya, usiavizie makao ya mwenye haki, wala usipaharibu mahali pake pa kupumzika.
Ndio. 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 Ndio.
Usiharibu mahali pake anapopatia haki, mahali anapoabudu usipaharibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Ndio. Amen. Amen. Mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena.
Na wala usipaharibu mahali anapopatia haki.
Usipaharibu mali anapopatia haki. Sababu sasa kilicho kikubwa tu, ondokeni kanisani, acheni kuabudu, acheni kuabudu, acheni kuabudu. Sisi tunasema hilo lilo moyoni mwako, tusipoacha kuabudu, lilo moyoni mwako litimize.
Na mawazo makali hapa nilikuwa nafikiri hata jana, nilikuwa nawaza kwamba ikiwa watapaharibu mahali tunapopatia haki, huyu kichaa ambaye kaja juzi juzi tu, yaani nafikiri watu tungefikiri utu tu, katoka Mirembe, hawezi chochote, anapiga watu tu, kaletwa juzi hapa, kaleta wakati wa kongamano, Kaja hapa leo hii ametulia, yupo kanisani.
Ndio. Ndio. Waambie wakati wa msiba, kaletwa wakati wa Ndio.
Wakati wa msiba. Kaja kanisani, katulia humo kanisani mpaka saizi yupo anasoma Biblia vizuri, ametulia, hapigi watu. Aya, mtu kama huyu amesema usipaharibu mahali pa haki, usipaharibu. Huyu mtu ukipaharibu mahali pa haki, tutampeleka wapi?
Wao Unajua mimi kitu ninachosema ni kwamba tuliyemkosea sio mwanadamu, ni shetani.
arudi tena kule kule.
Shetani ndiye tuliyeharibu wavuta bangi wake. Shetani ndiye tuliyeharibu vichaa wafanya vichaa. Shetani ndiye tuliyeharibu waliokuwa na buya madawa ya kulevya. Tumemharibia watu hao, walifanya mateka na alifanya kuwa vitu vya ovyo duniani. Kwa hiyo anajaribu sasa kutumia wanadamu ili, kwa sababu wasemaji wanasema baada ya kushindwa katika ulimwengu wa roho, sasa inabidi atumie wanadamu ambao pengine wana uhusiano naye wa moja kwa moja, kwamba sasa mnaharibu sana, kwa sababu sisi tumeharibu nini kwa sheria za nchi hii? Tumeharibu nini?
Hatupigi hata ramli.
Tumeharibu nini? Tumetapeli nani? Tunaanza kupewa majina kwamba mchungaji yule naye tapeli, tapeli, nasikia anatapeli watu kule. Utaleta ushahidi gani wa kwamba sisi tumetapeli mtu? Tumetoa mitaji.
Tutalizungumzia kwenye hao watu
katika hii hatujuti. Kwamba hatujuti kusaidia mamia ya watu kwa kutumia njia tulizotumia za kuwajengea nyumba na kuwapa wakae bila kulipa gharama yoyote. Tunaweka umeme, tunaweka maji, tunaweka marumaru, wanakaa bila gharama yoyote. Sisi hatuna mali za kujilimbikizia. Tumewapa watu mitaji, wanaendelea na biashara na kazi, tumenunulia simu, tumelipia karo za shule. Sisi tunabaki hatuna chochote. Hatujuti kufanya hayo. Hatujuti kuwanunulia watu mavazi, kuwashonea watu nguo. Hatujuti kuwasimamia wafanye kazi. Hatujuti kuwasimamia matumizi. Hayo ndio makosa ambayo tumeingizwa kwayo, na kwa sababu sasa tumemkosea ni shetani, tuwezi kumwomba huruma.
Na usema kwamba tuko kwa ajili ya kusaidia watu wa staili kama hii, waliochoka, watu ambao hawakuwa na mitaji, waliokuwa maskini, tunawachukua, tunawasaidia.
Ndio.
Nasikitika sana kwamba mtu mmoja akasema, kwani anakuhusu hayo? Unafanya nini? Umesajiliwa?
Kwani umesajiliwa wewe unasaidia watu wewe?
Yanakuhusu
Kwani kanisa inatakiwa liwe inasajili yao? Hakuna atakaye kusajili kama unasaidia watu, kama unasaidia watu kwa namna kama hiyo.
Wewe hubiri neno la kwamba si unaenda mbinguni. Mengine waache wateseke kama kawaida.
Amesema huna haki na hakuna anayeweza kukusajili ukipeleka usajili kusema nitasaidia watu kwa sura kama hii. Akasema basi sawa bwana, sawa.
Hatuongei mengi.
Hatuongei mengi. Sisi tunachosema kwamba Biblia ilitaka tufanye haya.
Amen.
Kwamba mtu anataka kuyasajili au hataki, huu ni ubinadamu, huu ni utu. Kwa hiyo hilo ambalo liko mioyoni ambalo ndo mtafurahi. Mtafurahi tukitiwa jela, tukipigwa. Mmoja akasema mtaamkia mochwari. Asante. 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 Na bila shaka kwa hayo Mungu alimficha mtoto wetu asije akayaona, na bila shaka mtoto mngekuwa mnamwacha,
Ni kipindi kigumu sana.
Mnapiga sana pengine mimi, kwa sababu tatizo ni mimi. Mimi hawa ndugu zangu wangekufa bado kihoro. Mungu amemwacha mtoto ambaye naye alikuwa tayari limpate lolote pamoja nasi. Kwa hiyo hatujuti na hatuwezi kuomba kibali kwa mtu cha kuokoa watu na kusaidia watu. Huo ni ubinadamu. Huo ni, yani ndo maana ya binadamu. Hakikisha kuna watu mwingine anasema wewe unasema utawaambia watu makosa, ni kazi yako. Kazi ya kuambia watu makosa ni ya maskari. Wewe una haki ya kuambia watu makosa yao. So mbona sasa tunaambianaga kwamba hii njia haiendelee huko mbele, watu warudi. Sema hapana, mwacha aende akakutana na maskari wa muadhibu huko.
Wakati kuna klipu moja wazungu nilikuwa naiona, hao tunaokopi kwao. Ya wazungu, unakuta anatembea njiani, labda akakuta jiwe limeangukia barabarani. Anasimamisha kama ni pikipiki yake, anachukua ile jiwe anatoa. Yaani anaonyesha Asubiri.
asubiri mamlaka zije zitoe.
Anakikuta sijui tope, barabara imechimbuka, anaweka maudongo pale, weka vizuri. Anachukua mara simenti yake na anakuja na gari yake anaziba vizuri. Tungekuwa tunaenda tungekuwa tunakopi mambo mema.
Sisi tunaambiwa kwamba hiyo hapana.
Lakini tukiachana huko, sema TANROADS pengine utaharibu ukitoa jiwe barabarani. Utaharibu, acha gari linalokuja huko lije. Kwa mfano sisi tuliwahi kupanda jiwe fulani ambalo liliachwa barabarani hapo Inyala.
Hapo Inyala hapo.
Kwa hiyo kwamba ukikuta jiwe barabarani mwache TANROADS aje atoe.
Acha hapo hapo. Okay. Sawa.
Msemaji mmoja wakati anatufokea kwa sauti ya juu sana anasema, nani awasajili kanisa nyie ambao mnasema mtakuwa mnakosoa, mnaambia watu makosa kwamba huku kuna hatari? Nani awasajili? Kanisa haitakiwi kushughulika na makosa, ni polisi wanaoshughulika na makosa ya watu. Kanisa haliwezi kushauri, kushawishi ama kumwambia mtu umekosea hiki. Halitakiwi. Haitakiwi na hausajiliwi. Kama utakuwa unasajili kanisa unapeleka vielelezo vya aina hiyo. Mimi niseme hatujajuta kufanya hayo.
Hatujajuta, hata wokovu pia hajajuta, kwa sababu ni mtu ambaye alikopi hiyo roho.
Ndio. Ndio.
Akiwa na fedha anatoa, akiwa mpaka umbane kwamba ndugu iache hii iaibike.
Ndio. Na alianza wizi kuiba pesa nyumbani, kupeleka shuleni, akalishe watoto wa boarding kwa sababu anaona wanaishi kwa shida.
Ili awasaidie watu wa boarding.
Tulichapa kwa kila namna, beba sausage packet zima, wakale watoto wa boarding.
Beba sausage, sio beba.
Mpaka mwisho wa siku tuliamua kumhamisha shule na hatimaye kumsimamisha shule, kwa sababu akienda shuleni anahurumia watoto walioko huko, anawabebea mavitu ili wakale. Yaani alikuwa radhi apigwe nyumbani ili aweze akasaidie watu wengine.
Lakini watu wakale.
Baadaye tukaona hapana, ngoja tukae na wewe ili unaposaidia tu tunakuona kwa ukaribu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo huo ndo ulikuwa moyo wetu kwa makosa yoyote na namna yoyote na adhabu yoyote ambayo sasa tunaelekea kuipata. Tuko tayari, tunajua kwa ajili ya hayo. Huo ndio ulikuwa ubinadamu.
Ndio.
Ulikuwa ubinadamu. Jambo la tatu, la pili ni kwamba sijutii msimamo niliokuwa nao dhidi ya corona. Sijutii msimamo niliokuwa nao dhidi ya corona na kuifananisha corona na mpinga Kristo, kwamba imekuja na masharti yote ambayo mpinga Kristo alitakiwa kuja nayo. Utapitia mwenyewe kwenye klipu zangu zote za ujio wa corona na makusudi yaliyo nyuma yake, na kwamba njia ya kuikwepa corona, kinga ya ugonjwa wa mafua, kinga yake kikohozi haikuwa kufunga makanisa au kuvaa barakoa. Kinga yake imo kwenye Biblia. Watu ikiwa watapigwa na tauni au ugonjwa wowote, tulisoma wote, wahubiri wote, isipokuwa mimi tu ndo sio kigeugeu, na Gwajima ndo ambaye kwenye eneo hili la corona hakugeuka.
Wakija.
Sisi tu ndo ambao hatukugeuka, lakini wahubiri wengine aidha walifiata mkia kimya au walianza kusema kweli neno la Mungu, wanadamu kuacha dhambi na kutubu na kuomba hakuwezi kukinga. Lakini tulisoma masharti ya corona na masharti ya mpinga Kristo katika Ufunuo, katika Daniel, katika Mathayo, katika Wathesalonike, ambayo inaonyesha ya kwamba watu hawatauza, hawatanunua, hawataajiriwa, hawatasafiri mpaka wawe na chapa hiyo. Wawe na chapa hiyo, na kwamba Yesu baada ya yule aliyekuwa anazuia hiyo chapa kuondolewa, ndipo hiyo chapa sasa itajifunua waziwazi. Kwa najua pia vita hii na hii shida niliyonayo nyuma yake imo corona, kwa sababu mimi ndo mhubiri pekee niliyefungiwa akaunti. Niliyefungiwa akaunti wa kwanza Tanzania, niliyefungiwa akaunti mimi peke yangu, kwa sababu mimi pengine ilionekana nilikuwa natumia facts, yaani natumia vielelezo ambavyo hata shetani kuzimu akiviangalia anasema huyu anatupiga pabaya. Anatupiga pabaya. Kwa hiyo hata kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kuzimwa kwa sababu sijabadilisha mtazamo. Mtazamo ni huo tu. Lakini Mungu alisharuhusu, yupo azuiae, yupo azuiae hata atakapoondolewa.
Kwamba gonjwa.
Mimi nahisi ni moja ya watu ambao wanazuia. Mkiniacha nitaendelea kuzuia. Mkiniondoa basi hiyo dunia mtabaki nayo na bila shaka mtaanza kuyasoma maandiko vile ambavyo Mungu alikuwa ametaka yawe, ikiwa wanadamu watasikilia msimamo wao.
Na nakumbuka nilipitia kipindi kigumu sana.
Ndio.
Kipindi kile unakemea habari za corona.
Ndio. Ndio.
Nilipitia kipindi kigumu ambacho wewe ndio ulitakiwa uondoke.
Naam.
Kabla hata ya wokovu.
Naam.
Kwa sababu ya mapambano ya hapa na pale, kwamba hawa watu wana nguvu pande zote. Wakikushindwa rohoni basi wanakuja mwilini. Kwa sababu kipindi kile ndio ulikuwa umeshaondoka lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa pendo la Mungu, kamrudisha akawa hai tena.
kabisa, kwa neema ya Mungu, Ndio.
Kwa hiyo si yeye anayeishi tena, bali ni Kristo, kulingana na kwamba alishakufa. Mimi nilipata shida, nilikata tamaa kwamba haiwezekani kuwa naye tena, lakini Mungu kamuinua tena. Ndivyo anavyozungumza, anakuja kuzungumza kina Petro kwamba je, ni halali kutii ninyi kuliko kumtii Mungu?
Naam, naam, naam.
Basi utajaza mwenyewe hapo mbele.
Kwa kweli kwa hapa tulipofika, ukiona tunayofanya ni mema, tuchukulie kama wema. Ukiona kwamba ni mabaya, yanastahili kufungwa, yanastahili kuteswa, kupigwa. Kwa hapa tulipo hatuna jinsi, hatuna jinsi. Hukumu wewe mwenyewe kwa njia ambayo utafurahisha roho yako ama walio juu yako. Utawafurahisha, utaona nimemshughulikia huyu, it's okay. Unaweza ukafanya hayo kwa ajili ya nafasi yako, cheo chako, walio juu yako, ama raha yako, kwa ajili ya furaha yako. Lakini kwa ajili ya corona, msimamo wangu mkiniacha, nitaendelea kuwa ni mtu yule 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 yule. Njia ya kuepuka ugonjwa wote ni wanadamu kuacha dhambi, na kuomba Mungu.
Acha dhambi
Kuacha dhambi na kuomba Mungu. Kumbukumbu 28 nasema usipofanya yote nikuagizayo hivi leo, laana hizi zote zitakujia na kupata. Utapigwa kwa kifua kikuu, utapigwa kwa kuwasha, utapigwa kwa homa, utapigwa kwa ukaufu, utapigwa kwa magonjwa yaliyo uliyoyaona Misri na ambayo hukuyaona usipofanya. Kwa hiyo neno la Mungu ni ile ile, halibadiliki. Gwajima wakati fulani kusema Mungu ni yule jana na leo na hata milele. Alisema naponya magonjwa yote, haijafutika, naponya magonjwa yote, lakini anataka watu wamwamini, waache njia zao mbaya na wasifanye dhambi tena. Ndiyo neno la Mungu.
Na watu hawakosi kwa kujifichia kwamba mchungaji, pata maarifa. Yani hapo nenda kapate yani pata maarifa hapa kuhusu hiyo, yani pata maarifa, kwa sababu anasema mshike sana elimu, maana huyo ndio uzima wako. Wangapi wasomi ni wazima? Kwa sababu lazima umalizie huko, mshike sana.
Lazima ujue elimu gani.
Hii elimu ni elimu ipi?
Hiyo elimu gani? Kwa sababu imeandikwa, mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru.
Mimi nikimshika
Hiyo ndio elimu inayokuweka huru.
Mimi nikimshika elimu Biblia, na ndio maana simwachiki rahisi, kwa sababu kaniondolea kifafa. Huyu nikimshika, huyu ni halali yangu.
Ni uzima wako.
Ni uzima wangu.
Kaondoa vidonda vya tumbo.
Kaondoa vidonda vya tumbo.
Miguu kuwaka moto.
Kaondoa vyote. Kutumia miwani.
Kutumia miwani, Sisi wengine vichwa vipanda uso vilivyokuwa vinatusumbua, homa za mara kwa mara.
Kaondoa vyote. Fungus, katumia. Maana huyu Maana huyo ni uzima wako.
Ni uzima wako. Mkamate sana huyo elimu.
Sio wa A, E, I, O, U, B.
Sio wa wazungu, sio wazungu wa kujua kusimamia vitu ambavyo hujavitafuta na kuvitungia kodi, tozo. Kila siku unawaza tu niongezeje kodi, niongezeje tozo, niongezeje kodi. Ujue hata vitu wanaohangaika, wanavyopata shida kuvipata, wewe unawaza tu, unasema umesoma. Najua tunategana sasa, tuongee na vitu ambavyo, lakini ifahamike, anayepinga sio Mbarikiwa tu. Watu wenu duniani wanapinga, wanaumia. Kwa hiyo kama tu anayechukuliwa mbaya ni Mbarikiwa, it's okay.
Mimi nafikiri kwa mtu mwenye akili nzuri, akishayaona haya anaweza kayachukua akayaishi ili apate kibali.
It's okay.
Mimi nafikiri ni hayo tu. Mtu akiona kuna jambo jema, kwa sababu hata sisi wenyewe huwa tunaangalia hata mtandaoni, tukiona kuna mtu ana jambo jema tunalichukua, basi tunaanza kupata kibali kwa mtu mwingine.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo hatujuti msimamo tuliokuwa nao juu ya corona. Hatujuti kuwakemea manabii, mitume, mliojitajirisha mkiwaambia watu watoe watabarikiwa, na kumbe watoe ili wafilisike.
Ndio.
Watoe ili wafilisike, nyie mtajirike. Nyie mmetajirika, mna magari ya kifahari, mna nyumba za kifahari, mnasomesha watoto shule za kifahari, lakini washirika wenu ni wahitaji, wana madeni, mliwalaghai, mmewadanganya, mmewachezea, wameishia kuhama tu dini hii kwenda ile, wanatabiriwa huku, wanapigwa, wanaenda huku, wanaibiwa, wanapigwa, wanaibiwa. Wengine mnaambia wakitoa hiki ndugu zao watafufuka, watapona, ndugu zao walikufa, lakini nyie mna magari mazuri, mna vitu vizuri. Sijuti kuwakemea hata kama sasa mtafurahishwa na yanayonipata. Maaskofu mliokuwa Mnanyang'anya mali za watu kwa sababu tu walianzisha makanisa chini ya usajili wenu. Mnanyang'anya mali ambazo hamjataabikia, hamjajua zilikotoka, mnasema ni usajili wenu ulizileta, wakati ambapo kiusajili hicho kikaratasi ulicho nacho wewe ukisha kiweka barabarani hakikusanyi watu, hakijengi majengo. Ni mtu ambaye anafanya kazi, anajinyima, anatafuta kila njia, anaponya watu, anasaidia watu, wale watu wanajenga pale ili waabudu kwa uhuru. Mkishamuonea wivu, mnamwekea vimasharti vigumu, baadaye anashindwa kuvistahimili, mnaamua kumuondoa ili tu mumiliki zile mali, ili mchomeke watu wenu ambao zile mali watakuwa mnapata share kwa namna moja nyingine. Nimewambia huo ni utapeli na sijuti, hata kama mnasema sheria inawaunga mkono. Mkumbuke sheria haiko juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu limesema msinyang'anye mali za watu, bali afadhali nyie mdhulumiwe. Msipeleke kesi mahakamani mkidai huyu alianzia kanisa kwetu, sasa anang'ang'ania mali zetu. Afadhali nyie mdhulumiwe, lakini nyie mwaenda mahakamani mkitaka huyu, hii ni taasisi, mali za taasisi, mali za taasisi. Alijenga kwenye mji wa familia, alijenga, aliuza ng'ombe, aliuza vitu vyake, alilala macho, alihudumia watu usiku na mchana, wakapona, wakatoa shukrani. Leo kaite mali ya taasisi. Ndio maana wengi hawajengi, hawaendelezi kanisani, anajenga mijumba yake huko kanisani panakuwa utafikiri pa kufugia misukule.
Sana sana.
Ili aepuka hayo. Mimi nilionya nikasema mimi binafsi watoto wangu tukishindana nayo nawaachia mali zao. Naachia mali zao. Sijuti hayo maamuzi.
Au mkitaka mnamlipa fidia anahama.
Anahama.
Basi yani sio ugomvi wa
Anahama, mlipeni fidia ya taabu na kazi yake.
Lipe fidia ya vitu vyote alivyoviweka pale kwa gharama zake.
Kwa gharama zake. Wewe alafu nyie chukueni sasa hicho mnachoita taasisi yenu.
Ndio. Migogoro mingine haina sababu sana.
Hatujuti kutoshauriwa na waoga, wanafiki, wavivu, walioshindwa. Kuna watu wanalalamika Mbarikiwa hashauriki. Unishauri wewe umeweza nini? Mbarikiwa hashauriki. Tanzania inaweza kaishauri Marekani jinsi ya kuendesha nchi, jinsi ya kuendesha mambo. Hatushauri watu kwa limdomo hilo, utafikiri la kambare hilo. Hatushauri watu kwa limdomo. Tunashauri watu kwa kazi tunazofanya. Fanya kazi njema, fanya jambo jema, mwambie mtu fanyaga kama hivi. Huyo mtu ataelewa. Umetanua tu mdomo kama kambale, Mbarikiwa hashaurike, ni mdomo kama kambale wa hashauriki. Nani anayeshauriwa na mtu aliyeshindwa? Nani anayeshauriwa na mtu mwoga? We mwoga ukashauri, hashauri. Hatujuti kutoshaurika. Hakuna mtu aliyepiga hatua kubwa anayeshaurika. Nenda kamshauri Mo Dewji pale. Nenda kamshauri Bakhresa, fanyaga hivi biashara. Kamshauri, si unashauriki watu wote wewe? Si una Roho Mtakatifu?
Kwanza mpaka uko hivyo, kwani ulijitengeneza wewe? Si kuna watu wamekutengeneza? Kwa hiyo ni ule ushauri ambao ulikuwa naongea.
Tunashauriwa na watu ambao wamepiga hatua, wanaweza hilo eneo. Kwa sababu hapa tulipo ni zao, wengi wanafahamu tumelelewa, tumefundishwa, tumehubiriwa, tumeokokea kwenye mikono ya watu. Hatushauriki tulitoka tu hivi tukaanza kuwa wahubiri.
Hapana.
Tulishaurika, tulishauriwa na watu waliopiga hatua mbele yetu. Wanaoweza. Ukae tu vijana tu vihuni tu mnatapeli tapeli watu mijini humo, vihuni tu kila eneo huko, takataka hizi huko, na ni mshauri Mbarikiwa. Huwezi ukashauri. Huwezi ukashauri.
Utashauri mtu ambaye
shauri muoga, wewe muoga, tuanze kuwa waoga. Mnafiki. Leo unaongea hili, kesho unaongea lile. Hashauriki. Jambo la mwisho, karibu na mwisho. Poleni wote mliotupenda, mliojifunza kwetu. Sisi tunapenda kuwa pamoja. Napenda kuwa pamoja. Kwa hiyo kama hatutaenda liko mtoto, mtoto atakuja kwetu. Lakini vinginevyo hatuwezi kuwa na raha tena ya kuishi duniani. Sisi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ametaka tuwafafanulie baadhi ya mambo ambayo ikiwa tungekufa wote pale Namparahara au kwenye maeneo kadha wa kadha huko nyuma, kiujumla tungeacha watu kwenye viulizo vikubwa, kwa nini hawa iwe hivi? Lakini sisi Mioyo yetu iko pamoja.
Ndio.
Kwa kweli moyo wa mmoja ukiumia sisi tunaumia. Moyo wa mmoja ukiondoka sisi tunakuwa tumeondoka.
Na ndio maana siku ile tumepata ajali pale.
Ndio.
Yakaja magari mawili kutuchukua.
Ndio.
Tulivyopata ajali na Mpalala, yakaja magari mawili kutuchukua.
Na
tukasema kwa sababu tumepona kufa hapa, basi wewe wokovu nenda kapande gari nyingine ili tutofautiane. Mimi na baba tubaki huko. Akasema oho, bora tufe wote. Akawa ametoka kule akaja kukaa huku, bora tufe wote tumalizike wote kwa pamoja.
Na
Hiyo inakuonyesha kwamba tulikuwa tumeingilia na kiwango gani. Ndio.
Na amri zote za mamlaka hatuweza kutii, lakini amri ya kulazimisha kukosea kwa sababu ni mamlaka hatuwezi kutii. Amri ya kulazimisha kukufuru Biblia na neno la Mungu hatuwezi kuitii. Amri ya kutuzuia kuabudu hatuwezi kuitii. Bila shaka na mamlaka zinajua kwamba Danieli alizuiwa kuabudu, aliendelea kuabudu. Walimweka kwenye tundu la simba, Mungu alimuokoa. Shadrach waliambiwa lazima wasujudie sanamu, hawakusujudia. Walimweka kwenye tanuru, Mungu aliwaokoa. Lakini maelfu ya wengi waliuawa.
Na bado walisema hata sipotuokoa.
Walisema hata sipotuokoa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika unayetaka kututesa umetumwa na njia yoyote, tunatekeleza kwa njia yoyote. Na niliimba wakati wa Magufuli. Sema Magufuli, kwa kweli hii corona mimi hapa ndio ilikuwa mwisho wangu, kwa sababu najua watenda kazi wako na wasaidizi wako wangenipiga sana na hata kuniua, kwa sababu wangekuwa natimiza sheria. Kwa hiyo najua utakaye kuja kutupiga, kutufunga, kututesa huna kosa.
Na kuonyesha kwamba hii wanataka kututenga tu na Mungu.
Ndio.
Ni ile kauli ambayo kiongozi mmoja jana aliongea akasema, nyinyi mnamfahamu Mungu nyinyi. Mnasema tunamwabudu Mungu, kafanyeni kazi huko. Nenda, mnakuja kufanya nini hapa? Mnamfahamu huyo Mungu? Sasa kuniambia namfahamu huyo Mungu, Mungu aliyeniponya kifafa, ukaniambia namfahamu. Hiyo inanipa shida. Kwa maana hata nikiacha mimi kwa mfano kama leo niseme nisiombe, naanza kuona maluelue ya kizunguzungu kutaka kudondoka. Sasa naishije? Je, niendelee kudondoka? Inanipa shida sana.
Sijui. Kwa hiyo mamlaka hata vitabu vyote vimeandika. Warumi ile 13 haijasema mtiini mamlaka kwa kila kitu.
Katika mema.
Imesema katika mema. Sababu wenye mamlaka kuna wakati huamua vibaya, sio kwamba lazima mtii. Mstari wa 3 kasome kwa wakati wako utajua. Wanasema nataka usiogope wenye mamlaka, tenda mema na wenyewe hawatakuwa na jambo juu yako, hawatachukua hatua zote juu yako. Akina Petro waliambiwa msiabudu tena hapa. Wanasema hapana, imetupasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo tumeshaambiwa tusiabudu, tunasubiri hiyo hatua. Na tusingetaka tusubiri, tumeenda ili watufunge, wanasema hapana, lazima mkaabudu tuwakute kule kule. Ndio tuye tuwapige virungu, tupige mabomu. It's okay. Sababu ilikuwa tu kama hatuwezi kukaa huko tukakae jela. Tukakae jela. Kwa hiyo kama shauku ni kuja kupiga mabomu ili waandishi wapige picha na wanadamu waone tunavyopigwa, basi karibuni mtakaotaka kutupiga. Lakini
na nafikiri tungekuwa tunatenda maovu, ni ngumu muovu kujipeleka kituoni.
ndio Na
kama tungekuwa tunatenda mabaya ni ngumu sana kujipeleka kituoni.
Na
lakini kwa sababu ya mema na hatutaki kusumbua serikali ije mpaka huku ianze kuhangaika na sisi, wakati sisi tupo. Ni kwenda tu, yaani unaenda tu unasema tu mimi hapa nimekuja.
Na
basi kama kuna kaadhabu wanakupatia yako kaadhabu mpaka unamaliza, basi unarudi tena kama ni mtaani uraiani, unaendelea na maisha yako. Lakini kuliko kuanza kugombana na mamlaka kwamba sisi tutagombana nayo, hatuna uwezo wa kugombana nayo wala kupigana nayo. Na ndio maana tukajipeleka wenyewe kwamba kama kuna lolote basi tufanyeni mnavyoona chema ama adhabu mnayoiona njema nini. Lakini wakasema hapana, hapana, hebu nendeni tu, nendeni. Sasa twende bana, malizia.
Na mwisho wa yote hatuwahesabie dhambi wahubiri au viongozi wa serikali ambao mlitujua kwamba hatujakosea, lakini mliogopa kujitokeza wazi kututetea.
kabisa
Licha ya sisi kuhatarisha maisha yetu kwa namna mbalimbali kuwatetea hadharani baadhi yenu. Tumaye kumtetea Gwajima, hatumlaumu kwamba yeye kwani hajatutetea. Tumaye kumtetea katika mazingira ambayo ilikuwa inatakiwa pengine anyang'anywe kadi ya CCM ama anyang'anywe ubunge, tukasema ubunge na kadi ya CCM Kwa Gwajima chukueni, lakini wito wake mwachieni. Kwa taarifa zilizokuwa ndani, nasema clip ile ili regulate sana mambo, ilihusika sana kufanya mambo yasiwe hivi yalivyo. Tumewahi kumtetea Ramadhani kwamba apewe haki yake, alikuwa jambo dogo.
Sabaya.
Tumewahi kumtetea Sabaya, Tumewahi kumtetea Tundu Lissu alipopigwa risasi kwamba uwae kwa upanga atakufa kwa huo, hakuna adhabu inayotakiwa mtu kuvunjwa kiungo au kuuawa.
Tundu Lissu.
Mengine kama amekosea tuzungumze tu, hata watu wa neno la Mungu tupo, tukampa pole Tundu Lissu. Ni mhubiri pekee niliyeongea katika maeneo hayo. Mbowe alipokuwa ndani mwezi wa kwanza kabisa katika neno langu kwa rais mwaka 2022, basi niliongea kwamba Mbowe makosa yake yana ukakasi, ikiwezekana aachiwe na wengine wakaja juu yake, na baadaye Mbowe akaachwa. Tumewahi kumtetea Polepole na maelfu ya watu walio pande mbalimbali, lakini sisi kwa sababu sisi tulikuwa tayari kupata madhara kwa ajili ya watu wengine, lakini ninyi bila shaka maisha yenu, mtu mmoja alisema kwa adhabu zinazotolewa sasa hivi ukimtetea mtu, hata wakati mwingine wanakuloweka kwenye tindikali unayeyuka unakuwa maji, wakati mwingine wanakung'oa meno bila ganzi. Kwa hiyo mchungaji, kwa kweli kukutetea sisi bado familia zinatuhitaji, bado hizi nafasi tunazihitaji, tusingeweza kwa kweli, hatutaweza. Kwa hiyo hatuwahesabii kuwa mna dhambi au mnakosa kwa kweli, mpaka umtetee mtu mwingine Basi umeliona pendo la Mungu la kukutetea wewe la Kristo, akautoa uhai wake kwa ajili yako kwa mambo mengi, na ndipo na wewe unaweza ukatoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine ili upate heshima na jina ambalo Mungu atakuja kukirimia baadaye.
ni ngumu sana.
Tumeongea kwa muda mrefu, na ifahamike kwamba tumesema tunaongea sana kwa kuwa watu hupenda kusikia sauti ya mwisho na lugha ya mwisho karibia mtu anapotaka kupotea. Kwa hiyo kila tunapopata sekunde ambayo tuko huru tutakuwa tukiongea. Unayekereka achana na channel hii.
Uzuri wake kama ni kuomba, tunaomba sana.
Ndio.
Yaani maombi ni ya kutosha, sio dakika 20, sio lisali moja, wala sio masaa mawili.
Ndio.
Basi tukikaa kwenye maombi huko tunaomba sana.
Ndio. Na hivi muda wote tukitoka hapa tunaingia kwenye maombi.
Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo lazima mtu aweze kuimarika tu kwa kutuona, na pia huwa hutuma message sana kwamba tunaomba tutusikie chochote kutoka kwenu. Mnaongea nini, kwa sababu hayo yanatufanya tuimarike sana. Naomba nimalizie na Isaya 1 mstari wa 17.
Ndio.
Inasema kwamba jifunzeni mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
ndio, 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 Amen.
Malize tu kwa maneno hayo, jifunzeni kutenda mema, Takeni hukumu na haki, Wasaidieni walioonewa, na maskini na wajane.
Amen. Amen. ndio, Amen.
Hapo utaishi miaka mingi sana.
Amen. Amen. Amen.
Ndio baba.
Mungu awabariki sana. Sisi tunawatakia maisha mema tukiwa tunaendelea kuonekana ama tukiwa hatuonekani. Tunawatakia maisha mema. Mungu awakumbuke.
Amina baba, sana sana.
Singetaka nimalizie, malizia tu mwenyewe, waage kwa neno lolote hapo.
Mimi sina maneno mengine zaidi ya ongeza juhudi ya kufikiri kuamua kwa haki.
Amen.
Yaani yeyote unayepata nafasi, ongeza bidii kwa sababu humo ndimo kulimo na uzima wako.
Amen, Amen.
Ongeza tu jitihada kidogo tu ya kutetea kwa haki. Wewe simama hata kama kuna hatari, simama. Hapo ndipo maisha yako yalipo.
Amen.
Ndio.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kurudi. Naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefiwa, atakayefungwa, atakayeuawa, kwa nadra aweza kuuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.